Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yubghidu illa lillah, na wala hachukii isipokuwa akichukia au akimchukia mtu anamchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah ni vipi? Kumpenda mtu kwa ajili ya Allah ni kumpenda mtu kwa sababu ya imani yake, kumpenda mtu kwa sababu ya taa na ibada na tabia nzuri alizonazo. Na kumchukia mtu kwa ajili ya Allah imma ni kwa sababu ya kufuru, kwa sababu ya ukafiri alionao, au kwa sababu ya maasi anayoyafanya, imma maasi ya kawaida haya ya shahawat, au maasi ya shubuhati kama bid'a na mfano wake. Kwa hiyo unamchukia mtu wa bid'a lillahi kwa sababu ya bid'a yake. Siku akiacha bid'a yake, basi unajenga naye mapenzi kwa ajili ya Allah kwa sababu ameacha bid'a na amekuwa mtu wa sunna. Unamchukia mtu wa maasiya. Kwa nini unamchukia mtu wa maasiya? Kwa sababu ya maasiya anayoyafanya ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Siku akitubia akaacha maasiya, unaondosha chuki dhidi yake, unajenga mapenzi kwake yeye, mapenzi kwa ajili ya Allah. Kwa nini? Kwa sababu ameacha yale aliyonayo katika maasiya, amemrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Huku ndiyo kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo anasema Sheikhul Islam, la yuhibbu illa lillah, akawa mtu hapendi isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yubghidu illa lillah, wala hachukii isipokuwa kwa ajili ya Allah. Wala yu'ti illa lillah, wala hatoi katika mali yake isipokuwa akitoa anatoa kwa ajili ya Allah. Hatoi ili watu wamuone, hatoi ili watu wamsifie, hatoi ili apate jambo fulani katika mambo ya dunia, bali yeye anatoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala hataki hata shukurani za wale anaowapa. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hao ndio mawalii wa Allah, wanatoa, hawahitaji kwa watu malipo wala hawataki shukurani. Ukimshukuru sawa, hujamshukuru sawa, yeye ametoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yamna'u illa lillah, wala hazuii, hamnyimi mtu kitu isipokuwa anamnyima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bana, tumekuja bana, tunataka msaada wa maulidi. Ah, hapana, mimi sisaidii maulidi. Amezuia kwa ajili ya Allah. Kwa nini usaidii maulidi? Kwa sababu ni bid'a. Maulidi ni maasiya, ni bid'a, Mtume amekataza, anaasiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazi? Kwa hiyo wao wanazuia kutoa mali zao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawatoi mali zao katika maasiya, hawatoi mali zao katika bid'a, kwa sababu wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Sheikh al-Islam, fahadhihi halu as-sabiqin min awliya illah, hii ndiyo hali ya wale as-sabiqun waliotangulia katika mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Al-Furqan yeye amewagawa mawalii sehemu mbili, as-sabiqun wal-muqtasidun. As-sabiqun wal-muqtasidun, ambao as-sabiqun ni wale ambao yataqarrabuna ila Allah bil faraid wan nawafil, wanajikurubisha kwa Allah kwa faradhi na zile ibada za sunna, na wanaacha yote katika muharramat. Na al-muqtasidun ni wale ambao wana madhambi au wanajikurubisha kwa Allah kwa mambo ya faradhi peke yake, lakini pia wana madhambi wanaoyafanya, ambao ndio ile tuliyoitaja sisi wilaya tamma wa naqisa. Kwa hiyo anasema Sheikhul Islam, yule ambaye hali yake ni hii, fahadhihi halu sabiqina min awliya illah, huyu ndiyo katika wale ambao ni wale mawalii wa Allah uliotimia na kukamilika walii wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walwaliyu, na walii wa Allah, la yakunu waliyan lillah, hawi walii wa Allah hatta yubghidha a'da Allah, mpaka awachukie kwanza maadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, wayuadihim, na awafanyie uadui, wayunkiru alaihim, na wakemee. Famuadatuhum walinkaru alaihim, kuwafanyia uadui na kuwakemea katika yale walionayo, Huwa min tamami wilayatihi, huo ndio ukamilifu wa wilaya yake, ndio ukamilifu wa uwalii wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mimma tarattaba fahuwa min tamami wilayatihi. Naam, haya maneno yanaelezea wa mimma tarattaba, yamezidi, yanaelezea masala mengine. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sifa za Allah, baadhi ya sifa za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nyingine ziko nyingi, lakini nyingine hatujazitaja kwa sababu nafasi na muda hautoshi. Lakini katika sifa zao ambayo ni sifa ya muhimu, mawalii wa Allah wapo katikati katika ibada na taa, baina at-tafriq, baina al-ifrat wat-tafriq, au baina al-ghuluwi wal-jafa. Wapo katikati wao baina ya kuchupa mipaka katika ibada na baina ya kuzembea katika ibada. Wao hawachupi mipaka katika ibada kama walivyochupa mipaka makhawarij na mu'tazila. Hawajachupa mipaka katika haki za manabii na watu wema kama walivyovuka mipaka masufi na mfano wao. Wao wamechupa mipaka katika haki za manabii na haki za waja wema, faabaduhum, wakawaabudu, wabanau ala quburihim masajid, na wakajenga juu ya makaburi yao misikiti, au adkhalu quburahum almasajida, au wameingiza makaburi yao misikitini, wakawa wanawaomba, yaduuhum wayastaghithuna bihim, wakawa wanawaomba, wanawataka msaada, wanawataka nusra, ambayo hayo wao walitakiwa waelekeze kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo wanaoyafanya kwa mashekhe zao na wale wanaowadai kwamba ni mawalii katika kujenga misikiti juu ya makaburi yao, au kuyaingiza makaburi yao misikitini, au kuwaelekezea haja zao, huku ni kuchupa mipaka katika haki za waja, ni kuchupa mipaka katika haki zao, ni kuchupa mipaka katika haki za hao wanaowafanyia hayo. Au mtu akawa anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam badala ya kumuomba Allah, au anamwabudu Mtume, huyu amechupa mipaka katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au mtu akamsifia Mtume sifa ambazo hastahiki kusifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sifa za Allah, mtu akamsifu Mtume, huyu amechupa mipaka katika haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jambo hili Mtume amelikemea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la tuturuni kama atrat an-nasara al-masih ibn Maryam, msivuke mipaka, msichupe mipaka kunisifia mimi kama walivyochupa mipaka wanasara katika kumsifia Isa ibn Maryam alayhi salam. Kwa hiyo ahlus sunna, kwa hiyo mawalii wa Allah wao wako katikati, hawana ghulu, hawachupi mipaka katika ibada zao, wala hawafanyi jafaa, hawazembei katika ibada kama wanavyofanya murji'a wanavyozembea katika ibada na katika imani, kwa kuyatoa matendo katika imani, kama matendo si katika imani. Pia hawafanyi uzembe katika haki za watu wema na haki za maulama kama wanavyofanya makhawarij za kuwasema vibaya maulama, kuwasema vibaya na kuwatusi wanawachuoni kwa sababu hawaafikiani na uovu wao na upotevu wao. Hawafanyi uzembe mawalii wa Allah katika haki za watawala kama wanavyofanya makhawarij na mfano wao. Kwa hiyo katika sifa za mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wao ni wasatun baina al-ghuluwi wal-jafaa fi ibadatihim wa fi jami'i umurihim ad-diniyya, katika ibada zao na katika mambo yao yote ya dini. Na naona muda wa adhana umefika.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Naam. Nukta ya nne, je, mawalii wa Allah kuna kitu ambacho wanahusika nacho haswa pasi na watu wengine, labda mavazi au mwendo au vyakula, kwamba labda chakula fulani ukimwona mtu anakula kitu fulani ujue huyo ni walii, au mtu akionekana nguo zake alizozivaa unaona yule ni walii. Je, hiyo jambo lipo? Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Furqan anasema, walaysu liawliya'i llahi shay'un yatamayazuna bihi 'ani an-nas fi adh-dhahir, kwamba hawa mawalii wa Allah hawana kitu ambacho wanatofautiana na watu wengine katika muonekano wa dhahir, katika muonekano wa nje, kwamba labda mavazi yao, hawa na mavazi mawalii wa Allah labda wana mavazi maalumu, au mawalii wa Allah wana mwendo maalumu wanaotembea, au wana viatu maalum, au wao mawalii wa Allah huwa hawavai viatu, mfano labda mambo kama hayo. Hakuna kitu kama hicho, kama ambavyo watu wengi leo wanafanya, wanadhani kwa mama fulani bwana, yule walii yule, wewe huoni zile nguo anazovaa, huoni kile kilemba chake, vilemba vya mawalii vile. Hakuna kitu kama hicho. Kwa nasema walaysu liawliyai llahi shay'un yatamayazuna bihi 'ani an-nas fi adh-dhahir, na mawalii wa Allah hawana kitu ambacho kinawatofautisha wao na watu wengine katika muonekano, min al-umuri al-mubahat, katika mambo ya halali. Fala yatamayazuna bilibasin duna libas, hawapambanuki wala hawatofautiani na wengine kwa mavazi, kwamba wao wana mavazi maalumu, mavazi fulani hawavai mawalii wa Allah, sio hivyo. Idha kana kilahuma mubaha, ikiwa mavazi yote ni mavazi ya halali. Kanzu, kanzu, wote wanavaa kanzu, hakuna kwamba kanzu nyeusi bwana ndo kanzu za mawalii, hakuna habari hizo. Wala bihalqi sha'rin, wala hawatofautiani na wengine kwa kunyoa vipara, Kwamba mawalii wao bana muonekano wao wananyoa vipara, hawakuona habari hizo. Au taksirihi, au kupunguza nywele zao, au dhufrihi, au kukata kucha zao, au kufuga makucha. Ikawa kukata kucha walii bwana, huoni na kucha bwana, zikichomoza tuwashakata, hao ndo mawalii hao. Au akawa anafuga makucha, kuonekana huyo ndio walii. Kwa nini? Kwa sababu au katika alama za uwalii ni kufuga makucha. Kisha akasema kam min sadiqin kam min siddiqin fi quba'in fi qiba'in wa kam min zindiqin fi aba'in. Ni wakweli wangapi katika imani zao waliofikia uwalii, wilaya tamma fi qiba'in, wanavaa mavazi ya kifahari. Qibai ni mavazi ya kifahari ambayo mavazi hayo yakivaliwa kwa haraka haraka mtu anaweza akaona kwamba huyu ni mheshimiwa katika mji huu, ndio maana amevaa mavazi haya. Kwa ni wakweli wangapi katika imani zao na ni mawalii wa Allah, tena wilaya tamma, lakini wana mavazi ya ufahari, wana magari mazuri, wana majumba makubwa yenye nafasi na mazuri, bado hayo hayaondoshi wali. Wa kam min zindiqin fi abai, lakini ni watu wangapi, waovu wangapi, mazandiki wangapi ambao wako katika hali duni na mavazi duni kabisa. Leo kuna watu wanafanya tazhidi katika vitu vya halali. Mtu havai kanzu nzuri, mtu hali chakula kizuri, nyama mtu hali ile nyama nzuri anakula mifupa, samaki anakula ile miba yake. Nini? Ucha Mungu, zuhudi. Hakuna zuhudi hiyo ya kuacha vitu vya halali, kujiharamishia vitu vya halali ambavyo Allah amekuhalalishia. Huo ndio ucha Mungu? Huo si ucha Mungu. Kulu min at-tayyibati ma razaqnakum, kuleni vizuri ambavyo tumewaruzuku nyinyi. Unahitaji nyama unakula mifupa shekhi, alafu unasema jihadu nafsi, yani unaifanyia jihadi nafsi yako kwa kuacha vitu vizuri. Au mtu anaacha kuvaa nguo nzuri, anavaa nguo mbaya, nguo zimechanika chanika, eti ndio ucha Mungu? La, huo si ucha Mungu. Kwa hiyo uwalii si kuwa na mavazi mabaya, uwalii si kuacha vyakula vizuri, uwalii si kuacha kuoa, kwamba mtu anaacha kuoa, mimi bwana sitaki habari za kuoa, mimi nataka nijikite na ibada. La, sio hivyo. Mtume alioa, Mtume alikula nyama, Mtume alivaa vizuri, na yeye ndio walii wa kwanza wa Allah subhanahu wa ta'ala mwenye daraja ya juu. Kisha akasema bal yujaduna fi jami'i asnafi ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali hawa mawali wanapatikana hata katika watu, yani wanapatikana katika watu wa aina mbalimbali katika umma wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha lam yakunu min ahli albid'i adh-dhahira, ikiwa si watu wa bid'a wa wazi wazi kabisa, wanafanya bid'a zao wazi wazi, walfujur, na madhambi maasi ya wazi wazi kabisa. Fayujaduna fi ahli alquran, bali hawa mawalii wa Allah ambao wilaya yao ni wilaya tamma, hawa wanapatikana, hawa ni katika wale watu wa Qur'an, wanapatikana katika watu wa Qur'an. Watu wa Qur'ani ni wale ambao al'amiluna lahu au al'amiluna bihi, wanaoifanyia kazi Qur'an. Wa ahlul ilmi, na katika watu wa elimu, wale wenye ilmu. Wayujaduna fi ahli aljihad, na wanapatikana mawalii wa Allah katika mujahidun, watu wanaopigana jihad, wako mawalii wa Allah. Wasaif, wayujaduna fi tijara, na wapo katika mabiashara. Kuna watu wanafanya biashara lakini ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasanaa, kuna watu wanafanya kazi mbalimbali za sanaa, uhunzi, labda mtu ni seremala au ni fundi bomba au ni fundi wa kujenga, lakini walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wazarrai, na kilimo vile vile, wengine ni wakulima lakini ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo hakuna alama ya dhahir inayoonyesha kwamba ukiwa na alama hii katika mavazi au katika mwendo au katika jambo lolote, katika alama za dhahir, kwamba hiyo ndiyo alama ya uwalii, hakuna kitu hicho. Lakini kadhalika, nukta ya mwisho katika muhadhara wetu, kuna karamatul awliya, karama za mawalii. Ahlus sunna wal jamaa yuthbituna al-karama li awliya illah, wanathibitisha karama za mawalii wa Allah, kwamba hawa mawalii wa Allah ambao wilaya yao ni wilaya tamma, Allah subhanahu wa ta'ala anawapa karama, anawapa vitu ambavyo viko nje ya mazoea ya watu kwa ajili ya kuwatia nguvu katika mambo yao, kwa ajili ya kuwatia nguvu katika da'wa zao na mambo yao mengine. Na katika masala haya ya karama watu wapo sehemu tatu. Kuna asufia au kuna alghalina fihi, waliofanya ghuluu katika kuthibitisha karama, na wako ambao wamefanya jafaa, wamezembea, wamekanusha moja kwa moja kwamba hakuna karama, na wako ambao wako kati na kati, wasatun baina alghali waljafi, wa hum ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa wanathibitisha karama bila ya kuchupa mipaka na bila ya kukanusha kuzembea. Al-Imam Ibn Baz rahimahullah ta'ala katika muhadhara wake, katika jawabu lake alipoulizwa kuhusiana na karamati al-awliya, akasema naam, al-awliya lahum karamat, ndio mawali wa Allah wana karama, kharqan lil'ada, karama ambazo ziko nje na yale na vile walivyozoea watu, idha kanu mustaqimina ala ta'ati Allah wa rasulih, lakini wakiwa wamestaqim, wamesimama sawa sawa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, qad taqa'u lahum karamatun 'inda Allah au 'inda al-haja, 'inda hajatihim, zinatokea kwa wao karama 'inda al-haja, linapohitajika hilo, 'inda hajatihim, na wakati wa haja zao, wanapokuwa na haja zao, au 'inda iqamati al-hujjati ala ghayrihim, au wanapotaka kuwasimamishia hoja watu wengine, kama ambavyo lilitokea hilo kwa baadhi ya masahaba. Usaid ibn Hudayr ambaye yeye alitoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameslimu, akarudi kwa watu wake kwenda kuwalingania. Mtume Usaid ibn Hudayr akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam au At-Tufail Ad-Dawsi, Tufail Ad-Dawsi alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam amuombee kwa Allah an yaj'ala lahu aya, ampe alama yeye ambayo yasduquhu qaumuhu, watu wake watamsadikisha, watamuamini atakapokwenda kuwalingania katika Uislamu. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia nuru katika uso wake kwenda kwa watu wake. Kwanza akamuomba Allah kwamba amjalie isiwe kwenye uso wake, ikajaliwa katika fimbo yake, akawa anamulika kwa fimbo yake. Alipofika kwa watu wake wakamwamini. Kwa hiyo alipewa karama kwa ajili ya kutoa nguvu katika hujja atakayozisimamisha kwa watu wake. Lakini pia vile vile imethibiti kwa Umar ibn Khattab alipopeleka kikosi jeshi kwenda kupigana, akalizungumzisha jeshi na yeye yuko Madina, ya Sariya aljabal aljabala, lazimianeni na mlima huo. Na kiongozi wa jeshi akaisikia sauti ya Umar ibn Khattab, wakalazimiana na mlima, wakajificha kwenye mlima kwa ajili ya kuwakwepa maadui. Kwa hiyo karama zipo kwa mawalii, lakini mawalii wale ambao tumezitaja sifa zao, mawalii wa Allah wa kweli, sio mawalii wa Allah wa uongo, sio mawalii wa Allah wa kutengenezwa, mawalii wa Allah wa kweli. Kwa wao zimethibiti karamat kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu akiwa si walii wa Allah, hana zile sifa za mawalii wa Allah, akifanya mambo yaliyoko nje ya ada, huyu ni sahir, ni mchawi. Mtu anajulikana haswali. Leo kuna watu wamedaiwa kuwa ni mawalii, lakini la yuqimuna as-sala, hawaswali swala tano. Nini? Hawa washafikia daraja ya yaqini hawa. Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kwa hiyo hawa wamefikia yaqini, hawa ni mawalii hawa. Mtu haswali, hafungi, Hafanyi ibada yoyote, eti ni wali, kisha anaonekana anatembea labda juu ya maji, au anatembea angani, au anafanya vitu vya nje ya mazoea ya watu. Hadha sahir, huyu ni mchawi, si wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo unwani ya muhadhara ni tofauti baina ya mawalii wa Allah na mawalii wa sheitani. Kwa hiyo sisi tumeelezea mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala sifa zao na yale ambayo tumeelezea kuhusu wao. Kinyume chake ndio mawalii wa sheitani. Kwa hiyo tofauti ya mawalii wa Allah na mawalii wa sheitani, mawalii wa Allah sifa zao ni hizi, na mawalii wa sheitani ni wale ambao hawana hizi sifa, hawajamwamini Allah, si wacha Mungu, wanafanya ghuluu katika ibada, hawajikurubishi kwa Allah kwa mambo ya kwa ibada za faradhi na sunna na mfano wake. Kwa hiyo tutasimamia hapa. Sallallahu an yanfa biha au an yanfa'na, Allah tunufaishe na maneno haya na unufaishe umma na ajalie iwe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana al-ikhlas, Allah turuzuku ikhlas katika maneno na matendo, innahu waliyu dhalik wal qadiru alayhi. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Jazakallahu khairan, barakallahu fik.